Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
People's Power.
So mimi naweza sema ya kwamba Mr. Speaker, sir, naomba unisamehe kwa sababu ya masaa. Nimekuwa kwa safari, lakini sababu watu wamenituma wanalia, lazima nifike kwa Bunge la Mwananchi. Niko na jambo kama nne ama tano. Jambo la kwanza nikushukuru Mr. Rais Tikiteta. Jambo la kwanza kwako, free advice. Wewe hujui. Wewe juzi umeita hapo watu hapa ndani. Oh, watu wenye wanataka di ticket kwa UDA. Ukina Sabela huko, ukina nani? Wamejaa hapo State House. Yaani mambo nilisikia mambo mengine mbaya sana Rais bwana. Wewe kumbe kama umefanisha mtu kama Mafi, wewe unampatia pesa. Wewe Sabela deputy governor Kakamega, lakini wewe unampatia 5000. Sasa itamsaidia nini? Atakuja kwako na Sabela kwa ground hayuko. Yeye tu anaishi kwa Kisumu, hata amesahau Kakamega County. Akitoka amelewa anapita hapa direct, hata karibu akonga mtu hapa Malava sababu amelewa. Alafu juzi tena umechukua mapastors wote umepeleka huko State House. Hao watu wenye umechukua mapastors si mapasta. Hao ni wakora. Sisi kama bishop wa makanisa hatuwezi tukakuja mahali huko sababu wewe ni mkora. Ulitanganya na Bible na hii haitawezekana. Wewe kama utakuja wewe unasema two term. Wewe kama hata sasa mimi nawaambia watu wangu, mimi naenda kuuza shamba yangu ila ndoka kamoja. Ndahimiza watu msipigie Ruto kura. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Wewe kama utapiga kura tamu mbili, mimi niko right, nitahama Kenya mimi mwenyewe, then niishi pahali pengine mpaka umalize muda, sababu wewe hii maisha utavumilia na wewe, wewe ni dikteta bwana. Ninakuja kwa county government of Kakamega. Asante Mheshimiwa Barasa. Mimi nitasema ya kwamba hata juzi tulikuwa kwa mkutano jana hapa PAG, watu wa mashinani wote 290 wenye tulikuwa kwa mashinani, kufikia mwezi wa tatu tarehe 10 tutapeana mwelekeo wa siasa watu wa Malava wa mashinani, sababu wewe umetutanganya kwa muda mrefu sana. Tumepigia Ndakwa kura tapita. Faruku ametutanganya hapa tu mambo ya harambee balasi, ye mambo hakuna. So, sisi mwelekeo tutaenda nini? Mwezi wa tatu tarehe 5 mwelekeo wa siasa ya Malava. Mwenye anasema two term umemwandikia mshahara anakula, lakini mwenye hana mshahara hakuna anaweza sema two term hapo. Jambo la mwisho na la tatu, Mheshimiwa Ndakwa, kwa kaparasi banje be Malava, naweza sema kwamba na asante sana. Juzi mheshimiwa alikuwa amechukua basi hapa anapeleka na Makara. Mimi nilikuwa Malava town, maajabu sijaiona kwa hii Kenya ama kwa hii East Africa yote, sijaiona nyama niliona. Ameenda mpaka CDF, ameita watu atukucha twende, amekomboa mabasi kama nane, hakuna mtu, driver peke yake. Wewe umekuja mpaka Rodani Malava, wenda umeanza kupika bei na mtu wa chini hata bodaboda, kaa kwa basi wewe na maka, sababu hakuna watu. Watu wa Malava namshukuru sana, mwendeni yeye mtindo mpaka dakika, kwa sababu yeye mbunge tu kuchagua yeye mbunge nyali tulikuwa tulipiga kura walimkataa. Faruk juzi umekuwa jana umekuwa Jumangeti. Faruk wewe pia wewe kuja hapa ndio kwa tembea. Nikisiwa ama tembea ama hana macho. We MCA ndio kwa kwake. Hakuna nyongo watu wa sadaka. Wanamchimba. Wanamweka kwa kaburi. Jambo la mwisho mimi nasema ya kwamba wakaaji wa Malava, mtu mwenye atakuja hapa tu tamu Ruto, tu tamu Barasa, tu tamu MCA, hawa ni wakora, lakini sisi wasemaji wa wanyonge tuko kwa one term, na sisi hatuko kwa mrengo wa opposition. Mtu atakuja tu mwenyewe. Mimi Ruto ukiniita kwa State House, mimi nitakuadvise free bila pesa yako hata shilingi moja, sababu wewe uchui umekataa. Wewe unasema twende Singapore, Singapore gani mzee? Tunaenda kwa basi yenye haina driver. Umetuandikia mama mwingine anaitwa PS Nyangala hapa. Wewe mama unampatianga mabarua. Barua zake ni kwa paa na kwa hoteli. Hakuna kitu yenye anasaidia wananchi peke yake ya mama ni kukaa mchana na marako na mattress peke yake. So huyo mama wacha kule 5 years free, sababu wewe hukujua ungeandika hata mtu kama mimi ningekuletea watu pale.
Ungeenda mpaka tu tamu hiyo Singapore unasemanga. Hiyo Singapore ni yako tu na bibi yako na hao watu wenye wanakulanga mshahara wa kora. Asanteni, Ndedesi Wanyonge.